Ni wakati mwingine mwanafamilia wa MCD Sports Zone na mwanamichezo mwenzangu, tukaangalie habari kubwa za kimichezo na burudani, lakini hukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa urahisi zaidi. Moja ya taarifa inayotembea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii hii leo ni kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids kutoonekana na kikosi cha Simba Sports kilivyotua hii leo pale Julius Nyerere, ambapo ameonekana viongozi ambao walisafiri na timu, lakini pia pamoja na kocha msaidizi wa klabu hiyo Sulemani Matola. Fadlu Davids yeye hajashuka na mnyama Simba katika viunga vya Tanzania. Hapo jana kulitoka taarifa kwamba Fadlu Davids ameishia SA, yani South Africa, hatakuja na timu huku, na wengine walikanusha kwamba Fadlu atarejea na timu Tanzania, lakini mwisho wa siku Fadlu Davids hajaonekana na klabu ya Simba ikitua hapa Julius Nyerere Tanzania, kwa maana kwamba amebakia huko nchini kwao South Africa kwa ajili ya kujiandaa kuelekea kwenye timu yake mpya. Bila shaka taarifa hizi zinawashtua wana Simba, ambapo klabu yao inaelekea kwenye mashindano makubwa barani Afrika, lakini pia na ligi ya NBC ambayo ina ushindani mkubwa sana msimu huu. Mara hii mapema kabisa kocha wao mkuu anaachia ngazi na kutimkia kwingine. Bila shaka taarifa kama hizi wana Simba hawapendi kuzisikia, lakini mwisho wa siku Fadlu Davids amesimamia msimamo wake wa kwamba hatoendelea kubakia katika klabu ya Simba, anaenda kutafuta maisha sehemu nyingine, ambapo vilabu ambavyo vinahusishwa na kocha huyo basi ni Kaizer Chiefs, lakini pia na Raja Casablanca. Kumbuke ni siku mbili tu Raja Casablanca wamemtimua kocha wao mkuu, lakini pia Nasreddine Nabi na yeye na timu yake ya Kaizer Chiefs naye katimuliwa. Kwa hiyo inawezekana akaelekea Kaizer Chiefs ama Raja Casablanca, kocha huyu Fadlu Davids ambaye amefanya vizuri sana msimu uliopita na kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika, lakini huko akishika nafasi ya pili kwenye NBC Premier League. Bila shaka taarifa hizo na Simba hawajazifurahia kwa sababu ni kocha ambaye tayari alishaanza kuitengeneza timu yake, ilikuwa ishaanza kujuana vizuri na anaondoka, na bidi mtafute kocha mwingine. Bila shaka itakuwa ni changamoto kwao kwa sababu kuanza tena upya, naye kocha huyu mpya atasema kwamba anatengeneza timu. Kwa hiyo klabu itakuwa inatengenezwa kila mwaka, kitu ambacho kinawakera wanasimba na wataki kukisikia kwa sababu kila siku kila kocha akifika anatengeneza timu, kila kocha akifika anatengeneza timu, kitu ambacho kinawakwamisha. Wanachokihitaji wanasimba ni makombe, na makombe yamekosekana ndani ya miaka 4 na bado matatizo yanaendelea, viongozi bado hakuna maelewano, lakini pia unaona tena kocha anaachia ngazi na kwenda sehemu nyingine. Na mwanafamilia, nikukumbushe tena, kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani na siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania.